Kwanza kwa kitendo ambacho amekifanya Aunty Ezekiel, kwa jinsi ambavyo tunafahamu yeye kwamba ni mwanamke anayeheshimika katika tasnia ya filamu, na ukizingatia mtoto wake ambaye aliyemzaa na huyo anayemuita nyani ni mtu mzima, amefanya kitendo kibaya sana. Yaani aliyemshauri kamshauri vibaya sana mno, kwani kile caption kwamba we ni baba bora sio kama yule nyani. Ushaelewa? Sasa unaposema kwamba we ni baba bora sio kama yule nyani, it means kwamba hata wewe pia una makosa ambayo ulikubali kuzaa na nyani. Ushaelewa eh?
Yeah.
Kwa sababu wewe ulitongozwa ukakubali, ukaishi naye mtu kama mme, mmeishi wote pamoja mkapata mtoto, alafu leo tena unamuita nyani. Umeshaelewa eh? Kwa unavyomuita mwenzako nyani na huyu mwanaume uliye naye sasa hivi ndio unamsifia, na maisha hatujui. Huwezi jua hata huyu ambao uko naye kesho mtaachana. Kwa na yeye pia unaweza ukawaje ukamuita baadaye nyani. Umeshaelewa eh? Kwa kitendo alichokifanya ni kitendo cha kumshushia mwanaume heshima, sawa eh? Na kujishushia mwenyewe pia heshima. Japokuwa kwa teknika aliyotumia hakumention, yani hakumsema kwamba ni fulani, lakini kwa sisi ambavyo tunajua kwamba yeye alikuwa na mwanaume ambaye wametoka kwenye mabishano, anasema atoe matunzo, ndio huyo huyo Mozee Yebo ambaye amemwita nyani. Kwa kitendo yeye alichokifanya kama mama ambaye anaheshimika katika wasanii wa Bongo Movie wenye heshima kubwa sana na watu tunaojua wana malezi mazuri ni Aunty Ezekiel, lakini kwa kitendo alichokifanya kile cha kumuita mzazi mwenzie nyani ni kitendo kibaya sana ambacho mtoto pia anasoma, mtoto wake yule mtu mzima anasoma, umeshaelewa, anaelewa kwamba labda hapa baba ndo kaitwa nyani au nani kaitwa nyani, umeshaelewa. Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya ni kibaya, kwa sababu mambo ya ndoa kwanza ni mambo ya ndoa. Wakati wanatongozana hawakutongozana mtandaoni, sawa? Na hata walipoachana tulikuja tukajua mtandaoni wakiwa washaachana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo kama mwanaume yule alikuwa tuseme labda atoe matunzo ya shule, hatoi matunzo, sipo taasisi ambazo zinahusika, si ndio? Tunaonaga Hamisa hajawahi kumwita mwanaume nyani, ila Hamisa yeye ukimzingua ulipi anakupeleka ustawi wa jamii, lazima mtoto utamtunza, ushaelewa eh? Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja ya kumwita mtu nyani eti wewe ni baba bora kuliko yule nyani. Wewe unamchukua unampeleka kwenye taasisi ambazo zinahusika, anaanza kutoa matunzo. Na kama unaona basi kwamba siwezi kumpeleka, nimemsamehe, usimwite hilo jina, kwa sababu ukimwita hilo jina linakufedhesha wewe na mtoto pia. Yule ni nyani, kalaa na wewe kazaa nyani. Na maana yule baba ni nyani, mtoto ni nyani, na mama na yeye ni tuseme ni mjinga sababu alikubali kuzaa na nyani.
Na ukitazama kwa kauli yake namna alivyoandika, ni kweli alikuwa na nia ya kuwatakia heri wa baba duniani au alikuwa na lengo maalum?
Yaani ile aliyoifanya ni lengo la kutakia baba duniani, lakini na kufedhesha baba wa mtoto wake duniani, kwa sababu yule ni babake, ni baba, ni mzazi mwenzie ambaye tayari washa, yaani hata huwezi ukapinga, ni mzazi mwenzie ambaye tayari washazaa mtoto. Kwa hilo huwezi ukalipinga. Kwa yule ana heshima yake pia, kwa sababu amezaa naye mtoto. Umeshaelewa? Huyu mtoto siku akikua akaenda kuolewa, lazima atamuita mama na baba. Umeshaelewa? Kwa hiyo watakuja watakutana pale sababu ya mtoto. Umeshaelewa eh? Haya, mama kuna sehemu anaweza kampeleka mtoto wakasema tunahitaji na saini ya babake mzazi. Ushaelewa? Baba mzazi atakuja pale, ushaelewa eh? Mtoto akiambiwa kwamba nenda kamuite baba na mama wanahitajika shuleni, atamfuata mama na tena na babake mzazi, hata tena na baba wa kambo. Ushaelewa eh? Kosa sinatakiwa hivyo, kwa sababu unapomuita mwenzako mzazi nyani, kumbuka na yule uliokuwa naye, yule ambaye anaye yule nani anaitwa nani?
Anaitwa
Nani yule mwaka anaitwa Kusa. Yule Kusa naye kazaa na mwanamke, unajua eh? Kazaa na nani? Na mwanamke. Sasa yule mwanamke naye akisema, na akipata mwanaume mwingine wakazaa, akasema we ni baba bora kuliko yule nyani, itakuwaje?
Anaweza akasema lipa kisasi yule aliye naye sasa hivi, yule nani aliyemuita nyani pengine.
Alipe kisasi.
Kwamba mwambie na yeye mwanaume nyani yule.
Kwa sasa hiyo sio kitu cha kuongea. Alafu mahusiano menyewe, mahusiano yanakufaga. Kwani wakati yuko na yule Mozee Yebo alitegemea kwamba mahusiano atakuja afu afikie hatua hii? Kwa hata huyu ambaye wako naye anaweza kaja ikafikia hatua wakaachana, kwa sababu cha kwanza huyu aliyekuwa naye sasa hivi alimtoa kwa mwanamke mwingine, huyu na yeye alikuwa yuko kwa mwanamke mwingine, naye kamwachia mtoto kaja kwa huyu.
Kwa naye huyu pia naye aenda baadaye akaja akapata mwanamke mwingine tena ambaye ni zaidi ya huyu. Akamwachia tena huyu mtoto akaenda. Kwa usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Usimwite mwenzio nyani kwa sababu sasa hivi unaona unafurahia penzi. Na hilo penzi mlionalo pia muda wote na lenyewe linaweza likafanyaje? Likafa. Sasa utahitaji wanaume wote nyani. Kwa huyu inatakiwa ibaki Mozee babake na heshima yake, na Mheshimiwa Kusa naye abaki na heshima yake. Ushaelewa eh? Kila mtu pale ana heshima yake kwa sababu kila mtu sumeza naye. Kwa kila mtu pale ana nini? Ana heshima yake. Huwezi jua. Hata yule mwanamke aliyeko kule naye anaweza kumsema huyu Kusa kwamba atoe matunzo. Ushaelewa? Kwa ni vitu vya kawaida katika maisha. Tusitukanane kwa ajili ya hayo mambo. Sababu unapofanya hivyo mtoto atajisikiaje anaona babake aitwa nyani? Sababu yule ni baba mtoto wako. Akifuata kuza, mama, umesema huyu ni baba bora kuliko yule nyani. Kwani babangu mimi ni nyani? Yaani Aunty Ezekiel sasa hivi mtoto wako huyu Kuki, si ndio? Ashakuwa. Akufuata akuulize, mama, kwenye caption nimeona unamwandika kwamba we ni babu uliye bora kuliko yule nyani. Hivi mama, babangu mimi ni nyani? Ndio maana tunaambia wazazi wa Kiafrika hatuna akili, kwa sababu unakuta unamtukana mtoto wako, muone kichwa kama mbuzi. Umesahau kwamba ndio umemzaa, na maana wewe ni mbuzi. Umeshaelewa eh? Kwa hiyo mtoto akiuliza baba, kwani baba ni nyani? Kama ni nyani wewe ulimpendea nini? Kwa mama na mimi ni nyani. Kwa sababu mimi babangu si nyani, na maana mimi ni nyani, unaona eh? Kwa unakuwa unampa mtoto maswali ya kujiuliza. Kwa yule ni mama ambaye tunamjua anajua mambo mengi, ashapitia kashikashi nyingi, ama mambo ya kuachana ni kawaida. Usimtukane mzazi mwenzio sababu ya hicho kitu. Umeshaona eh? Na baada ya kufanya hivyo, Mozee Iyobo kaposti video yuko na mtoto wake, anasema familia ya manyani. Kwa ni kitu ambacho hakipendezi, mnamharibu mtoto kisaikolojia. Yule bado mdogo, ni mdogo lakini sasa hivi anaelewa, anashika simu, anaingia mtandaoni. Kwa ni kitu ambacho sio sawa.
Sasa inapaswa wanawake ifike hatua sasa waheshimu wanaume kama hivyo vitabu vya Mungu vinavyoelezea kwamba wanawake waheshimu wanaume. Maana tunaona sasa hivi inafika hatua mpaka wanawake wanaita wanaume wote ni mbwa. Hii neno kweli lina uhalali kwa upande wao wakizungumza maneno kama haya?
Huwezi kusema kwamba wanaume wote ni mbwa. Kama wanaume wote ni mbwa ina maana na baba yako, sababu babako naye alikuzaa, naye si ni mwanaume. Kakako wote ni mbwa. Hilo neno sasa ni, yani wewe muite mbwa yule uliokuwa naye wewe. Kama amekutenda, amekuacha sawa. Lakini kuna watu wengine wako na waume zao wanafanyaje? Wanaenjoy. Na pia tukumbuke kwamba katika mambo ya ndoa Mungu ndio huwa anaandika. Huenda Mungu alikuwa hajapanga huyu Aunty Ezekiel aishi na Mozee Iyobo, alikuwa amempangia aishi na Kusa. Ni kama hivyo ambavyo akupanga Kusa aishi na nani, na Ruby, hadi aishi na Aunty Ezekiel. Kwa ni heshima tu kuheshimu kwamba ni maamuzi ya Mungu aliyoyapanga. Basi wewe tushaachana, nenda kitu sijenge bifu lolote la kufanyaje, la kutukanana. Hii ni mitandao, yani mambo ya familia kwanza takiwe kwenye mambo ya kwenye mitandao ya kijamii. Mambo kama ya kuachana, kufanya nini, ni mambo yenu personal ya ndani, mnaongea yanaisha basi. Lakini mambo ya kuweka mtandaoni inakuwa sio jambo zuri, sababu kuna watoto wanakuwa wanaona kama hivyo, mtoto labda kaona labda babake akamwita, unaona mamako ananiita nyani. Unaona vitu kama hivyo, unajenga beef. Mtoto unamwekea beef kwa mama na baba, ushaelewa eh? Yeah.
Sawa. Pengine Aunty Ezekiel anatakiwa aombe radhi kwa Watanzania kwa maana yeye sasa hivi ashakuwa mtu mzima, lakini pia ni kuna watu ambao wanamheshimu kwa ile neno alilotamka, pengine inawezekana anatakiwa aombe msamaha.
Ya Aunty Ezekiel anatakiwa aombe msamaha kwa kile kitendo alichokifanya, au afute ile post ambayo amepost, aandike tu Happy Father's Day, ampongeze yule aliyezaa naye, ila sio kuweka kwamba we ni baba bora kuliko yule nyani. Ushaelewa? Hiyo ni kumkosea yule heshima. Umeshaelewa eh? Ni kumkosea heshima na pia ni kumkosea heshima mtoto, sababu mtoto ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo anatakiwa mtoto aheshimike, asijue kinachoendelea kati ya mama na baba.